Habari yako mpenzi mtazamaji, kwa majina anaitwa Gothad Chamba, ni scientist kutoka KCMC. Katika video ya leo natamani tuzungumzie jambo moja la msingi hasa lenye kujali afya zetu kama wanadamu. Na leo tutazungumzia hasa upande wa akina dada. Lipo tatizo ambalo limekuwa likiwakumba akina dada wengi katika mzunguko wao mzima wa hedhi. Na hili tatizo ndilo ambalo leo tutakwenda kulizungumzia kiundani hasa. Tujue visababishi vyake ni nini, lakini ni nini tunaweza tukafanya ili tuweze kuepuka tatizo hili. Kwa kawaida mzunguko wa hedhi kwa dada ama mama ambaye umri wake wa ukomo wa hedhi haujafikia huwa anaenda hedhi mara moja kwa kila mwezi, ambao kitaalamu waliweka ni muda wa siku 28. Lakini kuna wakati huwa inatokea hedhi ikakoma na isionekane ndani ya ule mzunguko mzima. Katika hali ya kawaida vipo vitu ama yapo mambo ambayo yanaweza kasababisha kukoma kwa hedhi. Hayo hayaepukiki. Kwa mfano, binti akipata ujauzito ni lazima hedhi yake itakoma kutokana na physiology ya mwili jinsi ilivyo. Lakini pia kuna sababu ambazo kimsingi zinaweza zikapelekea hedhi kukoma nje ya ujauzito. Sasa zipo sababu kimsingi tofauti na ujauzito ambazo zinaweza zikapelekea hedhi hiyo kukoma. Na sasa hizi sababu ama hii hali inapotokea inatoa tafsiri ya kwamba kuna shida fulani imeanza kutokea ama imeshajitokeza katika mfumo mzima wa uzazi. Sasa tujaribu kwenda kutazama kwamba nini hasa kinapelekea hedhi kukoma wakati mtu hana ujauzito kwa muda wa mwezi mmoja, inaweza ikakoma kwa muda wa miezi miwili, miezi mitatu ama na kuendelea. Na isipochukuliwa umakini inaweza ikampelekea huyu binti kupoteza uwezo wake wa kuzaa ama kubeba mimba moja kwa moja katika maisha yake yote. Sasa kwa sasa tujaribu kutazama na kuorodhesha sababu kadhaa ambazo zinaweza zikapelekea hedhi kukoma ndani ya mwezi mmoja, miwili ama na kuendelea nje ya ujauzito. Sababu ya kwanza na mojawapo ni matumizi ya madawa ambayo yanaweza yakasaidia kupunguza makali ya magonjwa yafuatayo. Kwa nini nasema kupunguza makali? Kwa sababu kimsingi si dawa zinazotibu, hapana, bali zinajaribu kuregulate ama kuweka sawa mwili ili kupunguza makali ya magonjwa hayo. Kuna dawa zinazosaidia kupunguza makali ya pressure kwa watu wenye shinikizo kubwa la damu. Yale madawa yanaweza yakatibua mfumo wa homoni na hatimaye kupelekea hedhi kukoma. Lakini pia zipo dawa ambazo tunaziita antidepressants. Ni dawa zinazosaidia watu wenye msongo wa mawazo. Mtumiaji anapotumia dawa hizi zinaweza zikampelekea kupata hiyo amenorrhea ama kusize ama kusitisha ule mzunguko wake wa hedhi. Lakini pia kwa wanaotumia dawa za uzazi wa mpango, pia zinaweza zikatibua mfumo wa homoni na hatimaye kumpelekea muhusika kutopata hedhi kwa wakati uliotakiwa ndani ya mwezi mmoja, miwili na kuendelea. Lakini sambamba na hilo pia kuna msongo wa mawazo. Binti anapokuwa katika msongo mzito wa mawazo kwa sababu ya mambo fulani fulani yaliyojitokeza kwenye mazingira yake, pia inaweza ikampelekea kukosa ile hedhi ndani ya mwezi mmoja, miwili na kuendelea. Sasa tazama hapa jambo la msingi sana kwamba tunatumia dawa ili tuweze kupata nafuu ya mambo fulani, lakini tahadhari ni kwamba hizo dawa zinapoingia kwenye mfumo wa mwili zinaweza zikaathiri ama zikachokoza mfumo wa mwili na hatimaye kupelekea matatizo mengine kujitokeza kama haya. Kwa hivyo makini mkubwa sana unahitajika tunapotumia hizi dawa za pharmacy, kwa sababu kimsingi si nzuri na tusizifanye dawa hizi kuwa kama chakula, kwa sababu tunapozitumia bila kuwa na tahadhari, kimsingi tunaweza tukazalisha shida na matatizo mengi na tukauchokoza mwili na hatimaye sasa Hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Inatakiwa turudi tufikiri jinsi gani tunaweza tukatumia asili. Na maanisha ninaposema asili, vyakula alivyoviumba Mungu, mimea aliyoiumba Mungu ambayo kimsingi huwa inaleta tiba asili na tiba permanent katika afya ya muhusika. Sasa tumalizie sababu mbili ambazo pia zinapelekea mtu kupata amenorrhea ama ile hedhi yake kukoma na kusitishwa ndani ya muda huo tuliotaja, mwezi mmoja, miwili na kuendelea. Kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi. Hii pia inaweza ikachokoza mfumo wa homoni za mwili na hatimaye kupelekea hedhi ya mtu kukoma ama kuwa na uzito mdogo kupita kiasi. Na hii hasa huwa inawapata wale mabinti ambao wanajaribu kutumia njia ya kujinyima chakula, kujinyima lishe ili waweze kupunguza miili yao. Sasa wanapata psychological disorder ama tatizo la kisaikolojia ambalo wataalamu wanaliita anorexia nervosa ama bulimia nervosa. Ni shida ambayo inawapata, wanapoteza uzito kupita kiasi, wanakuwa na uzito mdogo sana na wanakuwa wembamba sana. Sasa hii pia inaweza ikachokoza mfumo wa homoni za mwili kwa sababu zinahusiana sana na fat deposit ama mafuta yale asili yanayokuwepo mwilini. Kwa hiyo pia inaweza ikawapelekea wao kukatisha ule mfumo mzima na mzunguko mzima wa hedhi. Jambo la mwisho ni kufanya mazoezi kupita kiasi. Wapo mabinti wanajihusisha na michezo ya kukimbia, wapo mabinti wanajihusisha na michezo ya mpira wa miguu. Hii michezo wanapoifanya kupita kiasi inaweza ikapelekea mfumo mzima wa homoni na hedhi kuathirika na hatimaye hiyo hedhi kukoma. Kwa hiyo hizi ni sababu kadhaa ambazo zinaweza zikapelekea ama zikasababisha mfumo mzima wa hedhi kukoma. Lakini sababu kuu na ya msingi kuliko zote ni jinsi gani unakula ama mfumo mzima wa chakula katika maisha yako ya kila siku. Vipo vyakula ambavyo kimsingi vina athari kubwa, na hata kama ukikwepa hizi sababu nyingine zote ukabakiwa na hii sababu ya mtindo wako wa ulaji, bado inaweza ikapelekea hii shida kutokea. Vipo vyakula kadhaa nitavitaja ambavyo vinachangia kuchokoza mfumo wa mwili na hatimaye kukufanya ushindwe kupata hedhi ama hiyo hedhi kukoma ndani ya huo mwezi mmoja, miwili na kuendelea. Yapo haya mayai tunaita mayai ya kisasa ambayo kimsingi yametokana na kuku ambao ni hybrid, kuku wa kisasa hybrid, kuku ambao kimsingi wametokana na modification ama kuboreshwa kwa genetic materials za kuku ambaye ni asilia, ili apatikane huyu kuku ambaye anaweza kataga mayai mengi sana ndani ya muda mfupi, na mayai yake kimsingi yanapatikana kwa bei rahisi na yanapatikana kwa wingi. Sasa kwa sababu tunapenda vilivyo na bei rahisi bila kujali athari ama matokeo ya hivyo, hayo mayai yanaweza yakapelekea kuchokoza mfumo wa homoni ya mwili na hatimaye binti kukutwa na hiyo amenorrhea. Lakini pia kutumia mafuta ya wanyama. Mabinti wengi wanapenda kula nyama, lakini kuna tahadhari hapa ya kwamba hizi nyama pamoja na mafuta yake zinapotumiwa kwa wingi huwa zinakuwa kipaumbele kuchokoza mfumo wa mwili, hasa mfumo wa homoni za uzazi, na hatimaye kumpelekea huyu muhusika binti ama mama kupata amenorrhea ama ile hedhi yake kukoma pasipo sababu ya mimba kuhusishwa. Kwa hiyo kwa ujumla hizi ndizo sababu ambazo zinaweza zikapelekea wewe unayenisikiliza leo, kwa maana ya binti, hedhi yako kukoma kabla ya umri wa hedhi kukoma. Sasa unatakiwa ufanye nini baada ya kufahamu haya yote? Kimsingi tiba ya kwanza ambayo inaweza ikatatua hizi shida ama haya matatizo kama tayari yapo ni mtindo bora wa ulaji. Inatakiwa ujifunze na ujue ni vyakula gani ambavyo ni rafiki kwa mfumo wa homoni za uzazi ya mwanamke vinavyoweza kurekebisha na kurudisha hali katika usawa na katika hali kuwa kawaida. Ninaweza nikataja mfano wa vyakula kadhaa ambavyo huwa vinarudisha homoni katika balance ya kawaida na hatimaye kumpelekea mwenye tatizo Kurudi katika mzunguko wake wa kawaida na hali yake ya kawaida. Cha kwanza ni lazima tujue tunaepuka nini, na ndipo tiba inaweza ikawa effective ama ikawa na matokeo yenye nguvu. Cha kwanza ni kuepuka, kama nilivyotaja awali, kutumia haya mayai ya kisasa ambayo si rafiki. Cha pili ni kuepuka kutumia mafuta yanayotokana na wanyama ambayo si rafiki, yanachokoza mfumo wa homoni za uzazi. Lakini jambo la tatu sasa, unabadilisha, unaweka mbadala wa kutumia diet ambayo itakupelekea kurudisha mfumo wa homoni katika hali ya kawaida na hatimaye hiyo hedhi kurudi. Kuna matumizi ya maziwa yaliyochanganywa na asali pamoja na karanga. Sasa nazungumza na mtu ambaye tayari hili tatizo analo. Cha kufanya ni nini? Baada ya kuacha kutumia hivyo nilivyosema vinatakiwa kuachwa, asubuhi unapoamka, chukua kikombe chako, weka maziwa fresh, chukua asali, changanya na yale maziwa fresh, alafu chukua kiganja kimoja cha karanga, tumia asubuhi, tumia na jioni saa moja kabla haujaenda kulala. Tumia ndani ya wiki moja mfululizo mpaka wiki mbili kutokana na mazingira uliopo. Na baada ya wiki mbili basi subiri ule mzunguko mwezi utakaofuata na kuhakikishia utauona katika uhalisia wake. Lakini mbali na hiyo, bado kuna tiba nyingine nyingi zinazohusiana na hili tatizo ambazo zote hatuwezi tukazizungumzia hapa. Kwa hiyo jiandae kupata nakala ambayo kimsingi itakuwa na maelezo ya kutosha juu na jinsi unavyoweza kulitatua hili tatizo kwa 100% na hatimaye ukasaidia wengine ambao limekuwa likiwapata na kuwasumbua. Na tumeshasaidia mabinti wengi ambao walikuwa na hili tatizo limetatulika. Asante kwa